Allah akatende kitu katika siku ya leo. Allah akafanya kitu leo katika siku ya leo. Allah akafanya kitu katika nyota yako. Allah akafanya kitu katika ndoa yako. Allah akafanye tukio katika watoto wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanye jambo katika kizazi chako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanye kitu kupitia simu yako hiyo. Rabbi, kupitia simu yako hiyo umefungwa waliosahau wakumbuke. Kila mmoja ashike simu yake hivi. Shika simu yako. Shika simu yako mkononi. Fanya haraka, kama umejaliwa kumiliki simu, naomba ushike simu yako. Naomba ushike simu yako mkononi inshallah. Shika mkononi hiyo. Hiyo simu. Nataka nikwambie kuna uchawi unaitwa simu jawali. Uchawi wa simu. Umesauliwa wewe. Ukitoka hapo utapata habari njema, sema inshallah. Inshallah. Usiwe mzembe, naomba usikie inshallah. Maana faida inapatikana ipatikana. Jambo lililofanyika na tofauti huko haupo. Hapa bado hatujasema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado hatujalia hapa kuangalia chini kulia kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Sema ya Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako katika simu yangu hii kuna majina nimewasema, watu waliokuwepo humu, kuna watu wanawadai, watu wanadai, watu wana uwezo, hao waliokuwa na uwezo naomba nifaidie kupitia wao, nifungue kwa simu ya faraja. Ya Rabbi, simu nitakayopokea kutoka hapa au kuanzia hapa, iwe ni simu ya kazi, simu ya pesa, iwe ni simu ya riziki. Ya Rabbi, nakuomba kama nimefungwa kupitia watu wote hawa waliokuwa nao katika simu, Ya Rabbi, nakuomba unijalie, Ya Rabbi, nakuomba unijalie, unifungue nipate habari njema katika simu. Ya Rabbi, nakuomba kupitia mawasiliano haya, kila nitakayempigia mweleze shida yangu, haraka sana nisaidie. Wanaonidai wachawe madeni, wanaodai haraka sana nipe madeni. Ya Rabbi, nakuomba unifanyie saada. Ya Rabbi, kama nimefungwa na majina ya watu waliokuwepo, kama kuna mtu amenifunga, simu yangu hii katika kiganja, kamari, jini aseme katika mkono huu nimeshusha mimi. Naomba dakika 5, shikilia simu yako hii, ikumbatie hivi, kamata na kiganja kabisa hivi. Kuna watu mikono itakata kufunguka. اللهم يا الله يا مميت يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله يا مالك الملك يا الله بعزتك يا رب يا ربي يا فرجنا واشفانا من فرجنا يا الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم نجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. يا رب يا رب يا مولانا كريم يا مزشكايات الله. اللهم يا كريم يا سميع برهانك يا الله يا ربي. Huyu alishika simu kama amefungwa amerogwa na watu walioweka katika simu, hii simu viganja vyake visije kufunguka. Ya Rabbi, ya Rabbi, mikono hapa sasa. Ya Rabbi, mikono hii ambayo tayari imefanya uchawi kupitia hii simu, kama kuna jini katika huu mkono aliyokushikilia simu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. بسم الله يا حي يا قيوم، بسم الله يكون كل اسم لك يا رب. اللهم يا كريم يا سميع يا برهانك يا الله يا حنان يا مميت يا رشيدك يا الله. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, huyu amerogwa na huyu mtu aliyempigia simu, anampigia simu, anajifanya kuwa ni rafiki yake wa karibu, kumbe ni mwanga na mshirikina, ni jini la Freemason na anataka kuchukua damu. Ewe Mwenyezi Mungu, umenipa uwezo, umenipa karama, umenipa uwezo Allah wa kuweza kuongea na viumbe wa majini wa baharini.
Ya Rabbi, majini wa baharini, wa ndani ya bahari na nje ya bahari. Ya Rabbi, majini na uwezo wa kuona, wachawi na uwezo wa kuwakamata. Ya Rabbi, nakuomba leo ukatende. Rabbi, nakuomba leo ukaonyeshe miujiza kupitia simu ya huyu aliyoshika. Ya Rabbi, nakuomba, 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 ya Rabbi, nakuomba. Haya jini sasa umekwisha, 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 umekwisha. Wale ambao viganja vimekataa kufunguka, naomba msimame mje hapa mbele. Mkono wako umejaa ganzi, baada ya kushika simu, naomba uje hapa mbele. Fanya haraka sana, fanya haraka sana, fanya haraka sana uweze kuja hapa mbele. Fanya haraka sana uje hapa mbele. Mkono wako umekataa kufungua simu. Kama inaweza kufungua, ihifadhi simu yako. Bado tunaendelea. Sema la ilaha illa Allah. Fanya haraka sana, fanya haraka sana uje. Kama kuna baba pia nawe njoo. Fanya haraka uweze kuja hapa. Baada ya kushika simu, umesikia ganzi katika mkono. Mkono wako unaweza kufunguka, sogea hapa nikwambie. Na ukitoka hapa yule atakupigia simu, baada ya kupigia simu atakuomba msamaha. Ni katika watu, ni katika wachawi ambao tayari wamekufunga. Subhanallah, subhanallah, ya Allah, ya Rashid ya Saburi. Nani mkono wako ufunguki? Nani mkono wako ufunguki hapa? Mkono ambao ufunguki. Mkono usiofunguka, sogea hapa. Mkono usiofunguka. Jaribu kufungua. Afunguka. Salamu alaykum mama. Toa salamu. Itikia salamu. Salamu alaykum. Itikia vizuri. Salamu alaykum. Unaitwa nani?
Toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Toa sauti. Unaitwa nani? Vidole havikunjiki. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Hebu mpisheni, mpisheni, mpisheni njia, mpisheni, mpisheni njia. Mpe njia, mpe njia, mpe njia. Mpe njia. Huyo anamjua Freemason. Inabidi ale watoto wake wote. Mpisheni, mpisheni, mpe njia. Mpisheni, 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 mpisheni. Mpisheni, mpisheni aje, mpisheni, mpisheni. Mpisheni, mpisheni. Mpisheni. Naomba watu pamoja basi, naomba watu pamoja. Sogea kwa kidogo. Wote wako pamoja. Chupa moja mafuta, naomba chupa moja mafuta. Fanya haraka sana. Tunawaeleza mambo naona ni majambo ya kawaida. Simu yako hiyo, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Waarabu wanasema kongamano liendelee. Nataka nione mikono, nataka nione mikono juu. Nataka nione mikono juu, nataka nione mikono juu. Nataka nione mikono, nyosha mkono, nyosha mkono. Wanasema liendelee. Wanasema liendelee. Wanasema liendelee. Sema mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke. Tumechoka kurogwa. Tumechoka kurogwa. Tumechoka kufungwa. Viumbe hawa wa kijini. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka, kwa baraka, kwa baraka, kwa baraka, kwa baraka. Muda si mrefu nateremka jukwani naondoka. Bado sijaona kuwa mnahitaji. Sema kwa baraka ya dua ya Nabii Suleimani ya siku ya kesho. Ya Rabbi, kesho naenda kupokea bahasha itakayokuwa na matatizo imeambatana na sadaka maalum. Ewe Mwenyezi Mungu, maisha yangu siyo haya, nakataa maisha haya, Rabbi, huyu anataka kuuliwa kupitia simu yake hii alishika mkononi. Rabbi, kupitia simu yake alishika mkononi. Kuna jina amelisema, huyo ni mwanga na mshirikina ambaye amemfunga miaka nenda rudi, anakosesha raha katika maisha haya. Ya Rabbi, maisha yake leo kuanzia leo yawe barda wa salama maisha yake, amin. Rabbi, maisha yake anafungua kupitia simu yake hii. Rabbi, simu yake amefungwa huyu. Rabbi, sio ganja, ni maradhi ya Freemason. Sogea, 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 sogea. Ya Rabbi, huyu kafungwa kupitia simu yake. Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Itikia salam, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Hiyo simu hii, hiyo simu hii, hiyo simu ndio kafungwa nayo. Kafungwa na simu, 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 kafungwa na simu. Allahumma ya Allah. Uliposhika simu ilikuwaje? Ha? Unaitwa nani?
Kainamo.
Unatoka wapi?
Kanole.
Mazoezi.
Hapo tu.
Mtaa gani?
Chabishani.
Mkono hafunguki.
Eh.
Kwa nini?
Sijui.
Au kuacha mpaka kesho?
Hapana.
Mako machua.
Eh.
Wanajua kwamba machimbisho makaburi.
Mashehe wako kumsaidia.
Sema ya satari ya Allah, satari ya Allah. Ulipokuambia shika simu, umeshika simu. Kwa baada ya kushika simu mkono hafunguki tena.
Eh.
Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabali wako, ya Rabbi, nakuomba fanya jambo katika huu mkono. Ya Rabbi, nakuomba mkono wake ufunguke huu. Ya Rabbi, nakuomba mkono wake ufunguke. Ya Rabbi, umenipa karama na uwezo na pala kufanya jambo katika mji wako hapo. Naomba haraka mwache, achia, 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 achia. Fungua mkono mama. Hii simu sikia huko. Anyosha mkono. Mkono wako fanya hivi. Fumba hivi. Fungua, funga, fungua, funga, fungua, funga, fungua. Takbir! Mwanangu, mkono umefunguka hujafunguka?
Umefunguka.
Umefunguka hujafunguka?
Umefunguka.
Anayefanya haya ni la ilaha lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana yoyote wa kufanana naye. Sasa mama yangu niombee dua. Mama yangu, wewe unaitwa nani? Mkono wako umefanyaje? Ha?
Nasikia ganzi.
Baada ya kushika simu. Ya Rabbi, nafungua bismillah, nenda.
Eh.
Sogea, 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 sogea. Mama yangu, yule mwanao umemzaa hivi hivi?
Nimezaa alikuwa mzima.
Mzima.
Ndio.
Mako umepata?
Mafuta ninayo.
Asimame atembee.
Asimame akae atembee.
Ana muda gani?
Miaka 3 na miezi 2.
Ya Rabbi, mabala akifungwa kile alichofungwa huyu na kivua mtihani huu na mvua huyu mtoto ni mchanga sana, wanataka kumfanya ndondosha. Ya Rabbi, ya Rabbi, upande huu siutaji ambao wanataka kumfanya ndondosha, wao wote wawe mandondocha, mtoto huyo mzima. Sema amin. Nenda mama. Rabbi, nafungua kupitia simu yake hii aliyofungua, na kupitia funguo yake hii simu ya Allah. Naomba sogea, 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 sogea. Allahumma ya hayya ya qayyum, nenda. Allahumma ya basit ya Allah, Allahumma ya dayyan ya Allah. Nenda simu yako, alafu fungue. Allahumma ya Allah ya mumit ya Allah, ya Rashid ya Allah, mwachie, mwachie, mwachie. Ya Allah, mwachie. Sogea, sogea mbele, wasogeze karibu kidogo sana. Allahumma ya Allah, ya Allah, mumit ya Allah. Rabbi, nafungua huyu ya Rabbul Alamin. Inshallah. Na kuna mtu atembee wala umemzaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, bismillah, inshallah. Bismillah ya Allah, bismillah ya Allah. Alafu mkono unatikisa hivi, unafunguka. Nikigusa tu mkono wangu huko unatoa maalum. Usisogeze hapa. Allahumma ya Rashid, nenda. Rabbi Rashid ya Allah, ya Saburi Allah, ya Burhan ya Allah. Haya, mwachie, mwachie matatizo yake. Achie, achie mwili wake. Achie, achie. Mlete huyo hapo. Msogeze hapo. Sogea mama yangu, sogea, sogea. Ya Rabbi, kuanzia leo namtoa katika chama hiki cha kichaa. Mwachie, mwachie, mwachie. Sogea. Allahumma ya basit ya Allah, dayani ya Allah, Ya dhal jalali wal ikram ya Allah. Ya Rabbi, hizi chale 70 alizochanja nazifuta kwa mkono wangu wa karama. Ya Rabbi, nakuomba chini. Allahumma qabla zaka ya Rabbi ya Malik ya Malik. Allahumma ya Hanan ya Allah ya Samad ya Allahumma ya Musa ya Rashid ya Allah ya Sabur ya Allah ya Hayy ya Qayyum ya Allah ya Latif ya Rashid ya Allah ya Burhan ya Allah ya Mu'min ya Mu'min ya Muhaymin ya Dayyan ya Allah ya Rauf ya Rauf ya Rauf ya Rauf. Ya Rabbi, huyu amekamatwa na majini, majina hayo ya mwache, majina hayo ya mwache ya Rabbi, majina hayo ya mwache ya Rabbi. Haya ndio sawa. Rabbana bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi, leo watakiwagusa apigwe shoti. Sogea Baba. Allahumma ya Rafi ya Allah. Allahumma ya Malik al-mulk wa rashid ya Allah. Ya Sabur ya Allah. Ya Mu'min ya Allah. Nenda. Mama ya Allah. Ya Aziz ya Allah. Ya Jabbar. Msogea. Njoo. Njoo. Mtamwacha mwache. Nyie nendeni tena. Nendeni, nendeni mama. Nenda, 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 nenda. Utamwacha mwache. Utamwacha mwache. Kwa nini usimwache? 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 Mwaka wangapi unamtesa? Mwaka wangapi unamtesa huyu? Ya Rabbi, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Ya Rabbi, hili ni jini la kimsukule ambalo linataka damu na limekuja hapa baada ya kuchinjiwa mbuzi 70. Ya Rabbi, nakuomba kifungo hiki kinachofungwa, ya Rabbi, nakuomba aweze kuacha, ya Rabbi, nakuomba aweze kuacha. Achia! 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 Basi chini, basi chini. Sema ya Allah, nakuomba nifungue kifungo nimefungwa.
Nakuomba
Sasa leo ni siku ya mafuta. Sema siku ya mafuta. Sema siku ya mafuta. Sema la ilaha illa Allah. Allahumma ya kadhi alhajat ya kadhi alhajat. Sema wewe uko nini? Takuwa mafuta umechukua. Unaitwa nani? Patie unaitwa nani?
Korea.
Unaishi wapi? Wakitema. Benki zipo nyingi mashehe. Mguu chanzo chake kilikuwa vipi?
Chanzo chake nilikanyaga jiwe.
Jiwe tu?
Jiwe tu ukavunjika, na nilifanyiwa operation mbili lakini bado hujaunga, miaka 2 na miezi 5.
Mwenyezi Mungu atajalia, fanya jambo, naomba maji yako. Allahumma ya kadhi alhajat. Hilo gogo bila gogo huwezi kutembea.
Natembea lakini sitembei mwendo mrefu sana.
Tembea muda mrefu. Mguu kurusha inaweza kurusha.
Naweza kurusha.
Unasikia vitu vinatembea?
Nasikia unauma wakati mwingine, wakati mwingine unapoa.
Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa kidana hadatna ma shifa. Allahumma ya hayya ya qayyum ya badi'u as-samawati wal ard ya khaliq al-makhluqat ya Allah kullu ma ya Allah. Una miaka mingapi? Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1988.
Ukipima unaambiwa hauna tatizo. Ukipima hospitalini unaambiwa
Nimepima hospitali, nimeambiwa kwamba mirija imeziba. Nimetumia dawa lakini bado mpaka leo.
wewe kizazi macho na utapata mtoto.
Inshallah.
Wewe unaitwa nani?
Mariam Mohamed.
Mariam Muhammad. Kaa, njoo bado. Mama sogea hapa. Posta amechukua mafuta na dharau. Chukua mafuta. Waliokuwa na mafuta 5, 6, 7. Naomba nikupeni maelekezo ya ziada. Sema inshallah. Waliokuwa na nyumba, nyosha mkono. Waliokuwa na nyumba wamejenga. Waliokuwa na nyumba wana nyumba, wana miji yao. Majumba, yani unaishi kwako, unaishi kwako, unataka kunyosha mkono. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanaoishi katika majumba yao, katika majumba yao. Naomba mkachukue mafuta. Mkachukue mawili, unaweza mawili kuchukua. Una uwezo wa moja. Kama una uwezo Chukua uwezo wa moja, chukua. Alafu nataka kesho hapa leo mafuta yako kwa ajili ya nyumba mtayasemea maneno, semeni inshallah. Inshallah. Fanya haraka ukachukue mafuta pale. Wewe kwa nyumba wanaoyapenda majumba yao mkono juu. Shusheni. Kama kweli unapenda nyumba yako, kachukue mafuta moja pale. Fanya haraka sana. Fanya haraka. Dada yangu umezaliwa mwaka gani wewe? Eh?
97.
Ukija na kupima unaambiwaje?
Hamna tatizo.
Huna tatizo. Wewe si kuna muda unasikia unaambiwaje?
Nilienda kupima nikaambiwa na uvimbe, lakini uvimbe maji. Nikaja nikatumia dawa nikapata mtoto amefariki. Kwa hiyo
Fungwa kiunoni. Ilizi hiyo ni ilizi ya jicho la paka. Eh? Ulitumwa na mwanaume mwanamke ili asizae. Asizaa anapata faida gani? Upate faida yote. Nione kama mtu. Shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Ilipoanza mara saba. 2024 ni mwaka wa kupata mtoto. Sema 2024. Sote sema 2024. Ni mwaka wa kupata watoto. Unamwacha mwachi. Unamwacha mwachi.
Namwacha.
Achia. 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 Ya Rabbi, dada huyu amefungwa. Alifungwa siku ya Jumatano. Huyu aliyofunga sizae. Naomba mfungue. Naomba akapate mtoto. Shika tumbo lako dada. Kapate mtoto. Kapate mtoto. Kapate mtoto. Kapate mtoto. Akapate mtoto. Huyu sio mgumba. Bali yote anayo Allah. Nimeona mimi. Kapate mtoto. Sio mgumba huyu. Sio mgumba. Ila ujini ashi kukamata kizazi. Akapate mtoto. Akapate mtoto ya Rabbi. 2024 kama mtoto tena mtoto mwema atakaye kujua wewe na mtume na dini akaijua na wazazi washindi. Dada yangu, sogea hapa dada yangu. Wewe ndio umefungwa kifungo kizito. Ulifungwa kupitia ada zako, ndio maana ada zako zipati kwa mpangilio. Ndio sio? Ndio sio? Ada zako unapata kwa mpangilio, kwa mpangilio.
Hapana.
Upate kwa mpangilio. Mimi ninajua. Sasa hiki kifungo ulichofungwa kinabakia tumbo lako. Ya Rabbi, nakuomba kwa baraka zako na karama na uwezo ulionipa, pawa huyu jini atakuwa nafasi tena. Jini nafasi muda umechelewa. Leo nimemkamata, nimemkamata kwa mkono wangu, mkono wangu. Kila ninayemkamata anafanikiwa, kila ninayemgusa anafanikiwa, kila ninayemtamkia maneno haya anafanikiwa. Maneno ya baraka na maneno ya kufungua. Ya Rabbi, nakuomba uweze kumfungua huyu kizazi chake. Shika na mikono miwili tumbo lako, shika na mikono miwili tumbo lako, mama yangu, usidharau. Nenda. Wewe sio mgumba, ila ujini ndiye alisababisha usipate mtoto. Mahaba wewe, achia. Wewe sio mgumba dada yangu, ila hii kibwengo huyu, kibwengo huyu, kibwengo huyu wa babani kwako huyu, kibwengo huyu akufunge upate mtoto. Mwachie, mwachie, shika tumbo lako. Pausi mara saba kwa mtoto. Bismillah, bismillah. Haya, ondoka, ondoka, achia. Wewe sio mgumba, utapata mtoto mwaka 2024. Wewe sio mgumba, utapata mtoto 2024. Ulifungwa ada zako, ada zako zimefungwa, ndio maana upate mtoto, ukapate mtoto. Ya Rabbi, akapate mtoto. Ya Rabbi, akapate mtoto. Wewe usiyotaka maendeleo ya watu, unataka ondoke. Sema basi, unataka ondoke.
Nawataka.
Nini?
Nawataka watoto.
Unataka watoto. Utamwacha mwache. Naomba sio. Unamwacha mwache. Sogeza hapa. Unamwacha mwache. Unamwacha mwache. Kibwengo wewe. Unamwacha mwache. Eh? Ya Rabbi. Usio mgumba, ukumwandikia kwa mgumba, ameteseka, amekunywa madawa mengi, madawa yasisaidii. Na kufungua leo. Ya Rabbi, huyu sio mgumba, sio mgumba huyu. Na mvua huu mtihani. Mfungue na kufungue. Fungua, fungua.
Nami nafungua kama mtoto. Nafungua kama mtoto. Nenda. Na wengine wakae inshallah. Sema la ilaha illa Allah. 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 Naomba nifanye jambo, sema inshallah. Nitawaomba watu 50, sema inshallah. Na nitagusa kwa mafuta yangu maalum, sema inshallah. Inshallah. Pale baba mmoja naomba nipe mafuta yake. Njoo shika wangu. Huyu hapa Darwish inshallah. Nenda pale katika gari mwambie wakupe mafuta. Shika Juma. Huyu baba apewe mafuta moja tumetumia kwake. Yule mama tumetumia mafuta yake yuko wapi? Nenda katika gari mwambie Sheikh Shaibu amesema nipe mafuta inshallah. Na naomba mama mwingine anipe mafuta moja. Yesu nataka mdanganywe, nataka mdanganywe. Watini wazaituni, mafuta ya tini, haya mafuta yamebarikiwa wapi wewe? Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kuna watu usiku baada ya kuyachukua mafuta haya hawakulala. Uongo kweli? Waliona vitu katika majumba yao. Uongo kweli? Waonyeshe mkono ambao wameona vitu katika majumba, ambao hawakulala walipoondoka na mafuta yale, usingizi hawakupata usiku, tafalani tafalani. Shusheni. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Nenda katika gari mwambie Sheikh Sharifu amesema nipe mafuta. Naomba watu watatu wafanye support. Sema inshallah. Vijana huku kusaidiana, vijana waulize. Na jana hapa mlinzi anayelinda hapa, na si kana kwamba namweka mlinzi na ogopa kuibiwa, tuelewane. Mlinzi anayelinda hapa usiku spika hizi, alichokutana nacho tutamalizana hapa. Shike wangu njoo, shike shike huyo baba, njoo njoo, panda jukwani. Huyu bwana mnamuona anatusaidia, mnamuona muone. Jana wachawi wamemfuata, unajitia kimbelembele au mashehe unaonekana wako karibu nao. Shehe akija kufa mtu sio kumpigia simu ya kumlaumu, akija kufa mtu sio kumpigia simu ya kulalamikia. Asubuhi hali yako ilikuwa vipi? Hebu elezea Uislamu.
Kwa kweli niliamka. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi baada ya kuona Sheikh Sharifu amekuja kusaidia maeneo ya Kazoe katika mambo tuliyokuwa nayo, nikaona niongeze nguvu, kwa sababu mimi ni mwanamichezo wa kareti na ni mwalimu pia na chuo. Kwa hiyo baada ya kuja kuongeza nguvu ya kusaidia walinzi waliokuwepo jana, kwa kweli asubuhi, usiku sikulala vizuri, na ndoto zilikuwa kama vile mawimbi ya maji ovyo ovyo na kupambana pia. Na asubuhi niliporudi nilipata kitu kama kichomi, kama enia kufungwa na nyoka kama watatu hivi weusi. Kwa hiyo sikuamka vizuri na nimeshindwa leo kuja kusaidia wenzangu wa makamanda.
Haya, Kazole wachawi wa Kazole, sauti kwenu. Hao nyoka sheke sio nyoka, hao ni watu, na mmoja yuko pale nyuma amekaa pale anakuangalia pale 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 pale, wanasema mtu, wanasema mtu. Wakina dada sijaona, wanasema mchomoe mkono juu. Shehe, kaa hapo ushuhudie. Akija kuomba msamaha usimsamehe, piga kibao. Sema la ilaha illallah. Sasa nimebakiwa na dakika 20, sema insha Allah.
Wanakwenda kusapoti. Sema insha Allah. Insha Allah. Hawa watu wanakwenda kusapoti. Wakristo wanakwambia kusapoti Injili. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sisi tunasapoti dawa ya la ilaha illallah. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya Jumaa, siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Kesho pia tutaanza kupeni utaratibu. Jumapili ndio siku ya kuchinja bakara. Bakara mnajua ni nini? Kwa nini Nabii Musa baada ya mtu kufa, Nabii Musa akasema hajafa, akawaambia wakachukue ng'ombe wakamchinja. Baada ya kumchinja, Nabii Musa alisema nataka moja ya kimo cha ng'ombe mkampige nayo maiti. Walipompiga nacho maiti, alifufuka hajafufuka? Soma historia. Ndio maana Allah akatusemeza inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Majambo yanayofanyika hapa, wanga wachawi, wapo watu ambao wataona tunafanya ushirikina, wataona tunafanya uganga, lakini potelea mbali. Tumetoka kurogwa, wanga wote hamna akili, wanga wote mkapate ajali, wanga wote mkapate uvimbe, wanga wote mkapate kansa, wanga wote mkapate ukimwi, wanga wote msioane, wanga waliolewa watarakiane, mabodaboda ya wagonge. Na wote mko tayari, kipofu anawafanani Mungu utumbo wote uoze. Jumapili tunamchinja ng'ombe. Sema inshallah. Ambao wako tayari mkono juu. Shusheni. Sasa huyo ng'ombe ana utaratibu, sema inshallah. Inshallah. Dua yake itaanza saa 2 kamili. Saa 2